Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yes, kuna kitu gani kinachoendelea kati ya ex mke wa Haji Manara Rushaynah na Lukamba, mpiga picha wa kwake Diamond Platnumz? Na hii niseme ni ex mpiga picha wa kwake Diamond Platnumz. Sasa ni mwanamuziki bana, anaimba tunajua, lakini pia nimeona lately pia kajikita kwenye filamu na kuna movie ameonekana location ya kishuti na Ray Kigos, japokuwa pia bado ana vitu vingine vingi tu ambavyo Lukamba kama Lukamba anavifanya. Sasa hiyo ni picha ya pamoja ya Lukamba na Rushaynah ambayo imeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, huko watu wakizungumzia kwa namna tofauti tofauti, wengi wao wakidai wawili hawa lazima kuna kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, na maneno yamekuwa mengi to the point ambayo ameenda kusababisha vitu vingi sana kusikika kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema Lukamba bana ameamua kupita na mke wa Haji Manara ili kupata kiki na issue kama hizo. Lakini wengine wamekwenda viral zaidi na kuanza kumnanga Bibi Rushaynah kwamba FM kaitafuta kwa nguvu, saizi anatapatapa. Wengine wakisema hajatulia kabisa, maana toka ameachana na Manara amekuwa akihangaika na kuonekana na watu tofauti tofauti kwa sababu tofauti tofauti. Yes, kama mnafuatilia vizuri mtakumbuka mara tu baada ya kuachana na Manara, Bibi Rushaynah alionekana nyumbani kwa Harmonize akicheza basketball akiwa amevalia jezi ambayo imeandikwa Konde Boy One, na ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ikazungumziwa kwa namna tofauti tofauti, lakini pia ikaibua stori na maswali kadha wa kadha mitandaoni. Mwisho wa siku bana, juzi kati hapa ikaja kugundulika Rushaynah wala hatoki na Harmonize kama ambavyo wengi wamekuwa wakidai, bali bana Bibi Rushaynah yupo kindakindaki na meneja wa kwake Harmonize Jembe ni Jembe. Japo pia Mange kama Mange alituhakikishia kabisa kwamba Rushaynah na Rajabu ama Harmonize wamekuwa kwenye mahusiano yale ya on and off kwa muda mrefu sana. Sasa kinachowavuruga wabongo ni kwamba Harmonize huyu mmoja ametajwa kwenye on and off na watu wengi sana akiwemo Esma Platnumz, Rushaynah na wadada wengine kadha wa kadha. Sasa sijajua ni kitu gani kinawafanyaga wadada wakiwa na Harmonize wanaenda waendako, lakini mwisho wa siku wanarejea kwa Harmonize. Wengine wanasema jamaa atakuwa yuko vizuri sana, ndio maana ma ex wanashindwa ku move on. Mnamuona Kajala saizi ana claim to be happy, lakini kila movement ya Makonde bana anaifuatilia na sometimes anatoa maoni yake, na ni jambo ambalo limekuwa likileta stori za hapa na pale. Anyway, sijaja hapa kuzungumzia hayo ya Makonde, bali nimekuja kutoa hizi sintofahamu za picha ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha Rushaynah na Lukamba. Je, kwa maoni yako unahisi kuna kitu kinaendelea kati ya Lukamba na Rushaynah? Tafadhali funguka hapo chini kwenye comment section. Ni kuahidi tu nitapita hapo kusikia mtizamo wako kwenye hili ambalo nimekusogezea time hii. Lakini pia nakusihi tafadhali chagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali endelea kushare na wengine waweze kujumuika na sisi kwa pamoja tuendelee kupata uhondo kutoka hapa Magic World TV. Kwa sasa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, nikukumbushe tu na kupenda na kuthamini, lakini pia na kuaga nikisema kwa heri.